Like to welcome you, our Regional Commissioner Halima Dendego. We are thanking Mama Samia Suluhu Hassan for building for us a beautiful school like this one. We are 85 students. Each student have come from each district. Each and each district have brought 12 students. Thank you. You are all welcome.
Nimefurahi kuja kuwaona watoto wa vipaji maalum, watoto wa
Vipaji maalum.
Si tunajua tumechagua best of the best, eh? Ndio mmekuja hapa, tunataka nyinyi ndio muibebe Singida, sahihi? Kwa hiyo mnachotakiwa nyinyi ni kusoma kwa bidii, kwamba ikifika mko form 2, form 4, tunahitaji kuona division 1 2. Hapa hakuna nafasi ya 2, 3, 4, 0. Hakuna
Nafasi.
Kwa hiyo mnashikana toka mwanzo. Heshima kwa walimu. Nashukuru Mungu nimeona walimu wote yani wako motivated enough kuhakikisha kwamba nyinyi mnasoma. Kwa hiyo sisi tunawatakia heri sana, na hizi salamu za shukurani mnazotaka ziende kwa mheshimiwa mpendwa wetu Mama Samia zitafika, lakini zawadi kubwa mtakayompa huyu mama ni nyinyi kusoma kwa juhudi na maarifa, kumwogopa Mungu, kumcha Mungu, lakini kuwa watiifu. Hakuna elimu bila nidhamu. Ukitaka ufanye vizuri lazima uwe na nidhamu kwa wazazi, kwa walimu na walezi. Kwa hiyo na sisi wote hapa mnaotuona tumepita huko, nilikuwa tunacheka na mheshimiwa DC. Sasa hey, mbona wadogo sana hawa? Kwani sisi tulikuwa hivi? Kwa hiyo sasa hivi tunajiona tumekuwa. Lakini tukiangalia zile picha za zamani tulianza kama nyinyi na leo mnaona elimu ilipotufikisha. Sawa eh? Kwa hiyo tusimwache elimu akaenda zake. Kwa hiyo nyinyi mmetufungulia kwenye shule yetu hii maalumu, shule ya sayansi ya wasichana, shule ya vipaji. Bahati nzuri na mimi nilisoma sayansi. Kwa hiyo nataka niwaambie tunahitaji wanasayansi wengi zaidi kuliko kipindi kingine chochote sasa. Kwa hiyo Tanzania ijayo iko mikononi mwenu. Mnatambua hilo? Kwa hiyo lazima mfanye hivyo na lazima msome. Mkuu wangu wa shule na walimu wangu, naomba mwalee hawa watoto kiakademic na mwalee hawa watoto kijamii. Sasa hivi tuna ugonjwa mkubwa, watoto wetu wanatoka na A's Division 1 darasani, lakini ukija kwenye jamii zero. Kwa nini? Walimu tumeacha malezi ya watoto. Kwa hiyo naomba hilo mlifanye kama nyinyi mlivyolelewa leo mmefika hapa. Yale mabweni ndio nyumba zao hawa watoto. Kama usafi watajifunzia kwenye yale mabweni, wa kuanzia mwili, nguo mpaka eneo wanaloishi. Sasa hivi watoto wetu hawataki kufanya kazi. Tutasikia tu kesho kutwa mnatuchangisha wazazi, tunahitaji hela ya ufagiaji, tunahitaji hela ya mtu kumwagilia maji. Marufuku. Sisi wote tumelima shule, sisi wote tumemwagilia bustani shule, tumefagia, tumedeki, tumefua nguo zetu na tuko hapa mikono ni laini, wala haina shida yoyote. Kwa hiyo naomba muwatransform watoto wasiwe watoto tegemezi. Tunazalisha vizazi vya ajabu. Mtoto mpaka amemaliza degree ukimweka hapo nyumbani hata kuchemsha chai yake hawezi. Sasa hiyo elimu imemsaidia nini? Kwa hiyo naombeni tena, hawa ni wasichana, muwatengeneze mama bora wajao wa familia. Mama ambaye anaweza akashika idara zote nyumbani kwake bila kuwa na msaidizi. Kwa hiyo sio tena hapo umeambiwa ufagia, mwalimu child labor. Toa buibui, child labor. Mwalimu kakuita na kuonya child abuse. Hayo maneno acheni wanangu. Wanatudanganya wenzetu wakati watoto wao wanaendesha maisha kwa mashine. Tunafua kwa mikono, uongo kweli? Tunafagia kwa mifagio ya kawaida, uongo kweli? Tunapika kwa majiko ya kuni na mkaa, uongo kweli? Ndio sasa tunataka tuende kwenye nishati safi. Kwa hiyo changamka mtoto wa kike, pale unapolala kitanda chako, shuka linameremeta namna hii. Umetandika kitanda limenyooka. Chakula umekula, umeshaosha chombo chako kinakauka, kisafi, si ndio? Mimi sitaki wasichana wachafu. La mwisho, hawa ni watoto kama watoto wengine. Wanapokosea muadhibu. Tuna tabia siku hizi, tunawaogopa watoto wetu. Mtoto akikosea haonywi, anakuwa hivyo hivyo. Na wakati mwingine unamuonya mzazi anafanyaje? Anakuja juu. Mimi huwa nawaambiaga walimu wangu, akikosea mimi najua.
Hamtamuonya mtoto kwa kumwadhibu kama mwizi, hapana. Ataonywa kwa adhabu ndogo ndogo ili ajifunze. Sasa yule mzazi anayesema mtoto wake asionywe, wewe ukiona siku mzazi kaja, panda naye gari mlete kwangu, ili nimwambie sasa na wewe tusaidie, kamfundishie kule nyumbani. Si anaona ni rahisi? Kwa hiyo mjue kabisa mimi nitawalinda. Sisi hapa tumenyooka kwa ajili ya walimu wetu. Tena enzi zetu sisi tumekula fimbo kweli kweli. Na mpaka leo tuko hapa, tunajivunia maisha yetu. Tuna amani kabisa, lakini fimbo tumekula. Na mpaka leo nikimwona mwalimu wangu hata kama nina hela kidogo nampa, namwambia mwalimu asante. Leo nimefika hapa. Je, wangetuchekea? Kwa hiyo ninasema na nyinyi kama wanangu, kwa sababu ninao nyumbani kama nyinyi. Mmenielewa? Nataka msome, lakini sio kusoma peke yake. Nataka msome wakati huo mnajijua, mnajitawala kama wasichana wasafi, warembo, wazuri, lakini with brain. Nawatakia kila laheri, masomo mema.